Akiba haiozi, hata kama itaoza itafaa kuwa mbolea. Kiasi ninacholipwa hakiniwezeshi kuweka akiba. Hicho ni kisingizio kikubwa ninachokisema kila siku. Na je, sababu hiyo inanifanya niwe na mustakabali wa aina gani? Inawezekana kabisa kuweka akiba hata kwa kidogo tunachopata, lakini kauli hiyo hutupumbaza na kutusahaulisha mchezo wa hatari tunaocheza. Kutoweka akiba ni sawa na kuishi bila mipango. Ni hatari kubwa kutoweka hata 5% ya ujira tunaopata kwa matumizi ya baadaye. Pengine kwa kutambua kisingizio hiki, kukawepo mashirika ya hifadhi ya jamii ambayo hukuwekea akiba bila ya wewe kupenda. Kama lingekuwa ni swala la hiari, mashirika hayo yangekuwa na wanachama wachache sana. Lakini vipi kwa wewe uliyejiajiri? Unawekaje akiba yako ya baadaye? Moja ya hadithi za kuvutia za mtu aliyefanikiwa kutokana na kuweka akiba kukuza biashara yake ni ile ya milionea wa Tanzania Patrick Ngowi. Alianza biashara akiwa na umri wa miaka 15 na mtaji wa shilingi 100,000 kwa kuuza simu za Kichina. Biashara ile ilikuwa na faida. Sisi tulikuwa tunanunua simu moja kwa $2 za Marekani, tunakuja kuuza $18. Mwanzo kabisa nilikuwa na wazo tu na tiketi ya kwenda China. Baada ya kutembelea China, niliamua kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza simu za mkononi. Kutokana na faida niliyopata baadaye, nilikuwa na uwezo wa kufungua kampuni, Ngowi alieleza kwenye mahojiano na gazeti moja. Baadaye alikuja kusomea masuala ya nishati ya jua katika chuo kikuu cha Denzo nchini China. Baada ya kuhitimu, Patrick alianza kuingiza bidhaa za sola kutokana na mkopo wa shilingi milioni 2.3 alizopewa na mamake. Alianzisha duka dogo Arusha. Baada ya muda alikuza mtaji wake kupitia kampuni ya Helvetic Group ambapo iliwahi kuingiza mapato ya dola milioni 8 kwa mwaka. Nakumbuka zamani mtu ulikuwa ukifungua akaunti ya benki, lengo lake lilikuwa ni kuweka akiba ambayo ingekuwa ikiongezeka kidogo kidogo. Siku hizi akaunti za benki zina matumizi tofauti kabisa, kupitishia mshahara au malipo na sio kuweka akiba. Hakuna tena maana ya akiba haiozi. Wengi wetu akaunti ni sehemu ambayo fedha inaingia leo, kesho inatolewa yote na kubaki tupu ikisubiri tena ujio mwingine wa fedha za mshahara mwezi unaokuja. Tunajua na kwamba inapofika tarehe 10 au chini ya hapo, akaunti zinakuwa zimeshakata, zinasoma sifuri. Ni wachache hasa wafanyakazi ambao akaunti zao huwa na fedha muda wote. Mimi husema haya ni maisha ya hatari sana. Basi tu tunaishi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Maisha haya ya kutoweka akiba yanatufanya tuishi kwa udhaifu mkubwa. Linapozuka jambo la dharura, hujikuta tukitapatapa kukopa kwa ndugu au marafiki zetu. Na tena ni hatari mno kwa wale ambao hawana bima ya afya. Inapotokea umepata tatizo au ugonjwa unaohitaji huduma ya haraka, huwa mtihani mzito kwa kuwa hauna akiba yoyote. Japokuwa kipato tunachopata ni kidogo, ni vyema tukajitengenezea utaratibu wa kutenga 5% ya tunachoingiza kuweka akiba. Inaweza kuwa ngumu, lakini ni jambo la lazima. Lakini pia kutengeneza utajiri tunahitaji muda. Utafiti mmoja huko Kenya ulibaini kuwa humchukua miaka 32 mtu mmoja kuwa tajiri. Muda mzuri wa kutengeneza utajiri ni wakati unapokuwa kijana. Wakati ndio huu.